Sasa sikiliza taarifa ya habari yenye usahihi mkubwa na yenye kuridhisha.
Kwenye habari hizi ni pamoja na kwamba wakati wa ziara yake huko Ufaransa, Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Emmanuel Macron ameitaka Rwanda kuondoa vikosi vyake kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Jacques Kyabula Katwe, gavana wa jimbo la Katanga, ameweza kuchaguliwa kwa mara nyingine tena kuiongoza Katanga kwa uchaguzi ambao umefanyika hapo jana. Msikilizaji, kuna hayo na habari nyingi ambazo tumekuandalia. Karibu kuambatana nasi mwanzo hadi mwenga. Emmanuel Macron alitaka Rwanda siku ya Jumanne kusitisha msaada wowote kwa waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuondoa vikosi vyake nchini humo. Ufaransa haitawahi kufikiana juu ya uadilifu wa eneo na mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisema rais wa Ufaransa wakati wa mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na mwenzake wa Kongo Felix Tshisekedi akizuru Paris, Ufaransa. Katika ziara ya kwanza rasmi ya Paris ya Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Jumanne Aprili 30, Emmanuel Macron aliomba Rwanda ikomeshe uungwaji mkono wowote kwa waasi wa M23 na kuondoa majeshi yake nchini humo. Ufaransa haitawahi kufikia kuhusu uadilifu wa eneo na mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alitangaza wakati wa mkutano huo. Mkuu wa nchi wa Ufaransa alizungumzia ahadi kutoka kwa rais wa Kongo kukomesha vitendo vya FDLR, waasi wa Kihutu wa Rwanda ambao uwepo wao kwa miaka 30 mashariki mwa DRC Kongo umelainiwa na Rwanda. Tuko na washirika wengine kando yako kama anavyojua kutekeleza maendeleo haya, aliongeza rais huyo wa Ufaransa. Kupokonya silaha na usimamizi. Ahadi hii ina thamani kwa Wanyarwanda ambao nina nguvu katika kushawishi uondoaji wa vikosi vyao ambavyo havina uhusiano wowote katika ardhi ya Kongo, alisisitiza Emmanuel Macron, akihimiza kurejeshwa kwa rais wa Rwanda Paul Kagame katika siku zijazo, ikiwa tutaweza kuanzisha upya mchakato kama huo, uaminifu unaoundwa, alisema Emmanuel Macron. Rais wa Ufaransa alitaja mtafuatano ambao ungesababisha kupokonywa silaha na usimamizi wa FDLR kwa upande mmoja na kuondolewa kwa vikosi vya Rwanda vilivyo katika ardhi ya Kongo kwa upande mwingine, kisha kupokonywa silaha kwa M23 na mchakato wa msaada. Akikabilisha upatanishi wa Angola, alisema anatumai kwamba ifikapo mwisho wa majira ya joto tunaweza kuwa na mipango madhubuti ya kujiondoa katika hali ambayo ameijua kwa muda mrefu sana. Hata hivyo, hakutaja wazi vikwazo dhidi ya Rwanda ambavyo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilidai. Na Felix Tshisekedi alitoa pongezi kwa usaidizi wa Ufaransa. Kilichovutia umakini wetu zaidi wakati wa mkutano huu, maelezo ya mhariri, ni dhamira kubwa zaidi ya Ufaransa pamoja na watu wa Kongo kutafuta suluhu la mzozo unaokumba mashariki mwa DRC, alisema. Alikadiria kuwa nchi yake inaweza kutegemea Ufaransa ambayo itakuwa upande wake kupata amani, akiongeza kuwa mwanga wa matumaini uko kwenye upeo wa macho ya Wakongomani. Hata hivyo, alifafanua kuwa itawezekana tu kujadili na Rwanda mara tu jeshi lake litakapoondoka DRC, alihitimisha Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Daima na habari kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari zinazogusia usalama wa nchi hii. Tunaelezwa msikilizaji kwamba mapigano makali yanafanyika hii leo kati ya magaidi wa M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linalosaidiwa na wazalendo kwenye eneo za Rubaya, Bweremana. Ni huko mapigano yanafanyika. Mapigano haya yameanza wakati kukiwa na siku chache ambazo zimepita zilizoshuhudia utulivu kwenye eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vyanzo vinavyoaminika vimetueleza kwamba mapigano hayo yanafanyika kwenye vilima vinavyoinukia Rubaya, ambapo wanamgambo hao wanaelezwa kutokuwa mbali zaidi sana na eneo la madini la Rubaya. Tukueleze vile vile kwamba ofisi ya muda ya bunge la kitaifa imetangaza kuahirishwa kwa siku zote za uwasilishaji wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi wa wajumbe wa ofisi ya mwisho. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotiwa saini na katibu mwanahabari na kuwekwa hadharani Jumanne Aprili 30, ofisi ya muda inahalalisha kuahirishwa huku kwa kukosekana kwa manaibu kadhaa wa kitaifa kutoka mji mkuu. Baadhi ya manaibu hawa walienda mikoani mnamo Jumatatu Aprili 29 kushiriki katika uchaguzi wa maseneta na magavana, uchaguzi ambao baadhi ya maafisa hao waliochaguliwa walikuwa wagombea. Wale wa mwisho bado wako ndani ya nchi. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyoongezwa kwa manaibu kadhaa kutoka kwa wengi na upinzani kuahirishwa huku hakuna msingi wa kisheria. Uamsho ulioamuliwa na ofisi ya umri na unjanja wa kisiasa ambao unaadhibu maendeleo ya taasisi za nchi ina mkashifu naibu Guy Mafuta, mwanachama wa muungano wa mtakatifu wa kitaifa wa Union Sacrée. Tukueleze kwamba Rais wa Seni Denis Kadima katika wakati wa hafla ya kutangaza matokeo ya muda ya uchaguzi wa kitaifa wa 2000 Januari aliweza kuonyesha vile uchaguzi umeenda kufanyika kwenye majimbo mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matokeo haya yanathibitishwa na mahakama za rufaa kwa magavana. Rais atachukua hatua ya kuapishwa kwa wale ambao watathibitishwa na mahakama za rufaa. Majimbo sita ambayo hayakuathiriwa na uchaguzi hizi ni Equateur, Ubangi Kaskazini, Kivu Kaskazini, Kwilu, Mai-Ndombe na Ituri. Kura hizi hazikupungua hapo kwa sababu mbalimbali zilizotolewa na Seni. Hii hapa orodha ya magavana waliochaguliwa kwa muda: Bas-Uele mkoa Bas-Uele, Makeni, Amisi Mike Davidi, Haut-Katanga Jacques Kyabula Katwe na mikoa mingine. Tulivyokuambia kwenye muktasari wa habari, tumekuambia kwamba Jacques Kyabula Katwe ndiye gavana ambaye ameweza kushinda uchaguzi uliofanyika hapo jana kwenye ukumbi wa 30 Juni mjini Lubumbashi. Mwenzetu London Israel Mshalangwa ameenda kutuandalia ripoti hii na kuisoma namna hivi.
Jacques Kyabula Katwe alichaguliwa tena kuwa gavana wa jimbo la Haut-Katanga kwa muhula wake wa pili wa miaka 5 wakati wa kura iliyoandaliwa Jumatatu hii April tariki 29 mwaka 2024 katika bunge la mkoa lililoko kwenye jengo la Juni 30 huko Lubumbashi. Matokeo yaliyoonyeshwa na Tume Huru ya Kitaifa ya Uchaguzi yanaonyesha kuwa mkuu wa zamani wa mtendaji mkuu wa mkoa alipata kura 35 kati ya 47 zilizokuwepo kwenye kikao hicho. Mgombea mwenza wa Jacques Kyabula Katwe au makamu wa gavana ni Martin Kazembe, meya wa jiji la Lubumbashi. Bavon Banza ni wa pili kwa kura 12.
Tunaangalia, tulikuwa naangalia politique, siasa vile ilikuwa naenda, ilionekana kusema Kyabula atarudia, na vile ni badéputés banamchakua na badéputés biko ba représentant yetu, tunaamini ya kusema balifanya analyse, surtout que alikuwa gouverneur wa zamani, banamfanyisha confiance parce que mbele Jacques Kyabula iko na confiance ya chef de l'État, après iko na confiance ya parti ingine ya population haut-katangaise. Nadhani Ile choix tunaweza kuichikia, nous croyons parce que badéputé banatureprésente, ni choix ya population ya Lubumbashi. Kati balitangaza kio yalipita, niona bamotard batu balizunguluka na furaha na mapolo, nadhani bengine baliweza kuna tapo.
Si saba si ba motard tunaombe kumbele Kyabula, tuangalia mbele.
Kyabula.
Kyabula atuangalie kumbele na ule maire de la ville ule atakuya nasigeri napita munani ba motard mu centre ville mpaka shi benyewe tumechagula chakula kwa tuangalia mbele, atengeneze mbele mukini mbele. Ile bantu benasema si ashitengeneza balabala ashifanya nini, mais endeleshe kumanda yake bien pita kumbele.
Est-ce que ni choix ya mzuri?
Pesa
Choix ya Kyabula, est-ce que ni choix ya mzuri?
Choix yake vile tu inatumika tu, inatumika tu bien, choix yake ni mzuri.
Jacques Kyabula anatoka chama chake cha siasa cha RDF na mgombea mwenza wake anatoka chama cha Union for Democracy and Social Progress UDPS kwa ufupi.
Sasa wa mpya angalie makosa ambaye alifanya ku mandature yake passée, angalie ni nini ilifanya anakuwa muupinzani na population ile tulimpikia maibwe ni juu ya nini, atengeneze pale. Wanasema mulugha ya Kimombo ni kufunda kupitia makosa yake, tunakuwa tunafanya vema zaidi. Alors na yeye atangalia jinsi gani alitumika, asione maréalisation yake ya ile miaka 3 ya kumwanzo wakati alipata gouvernorat ya province ya Haut-Katanga, mais angalie makosa ile aliweza kufanya, ni nini ilifanya population imukatale na haikupenda wakati fulani Kyabula arudie tena mara nyingine. Donc apitie pa ile makosa alifanya, abadilishe mwenendo wake, atengeneze jinsi ya kufanya kazi, na wakati inafadhali kutengeneza, angalie wakati ya kuchagua wa ministre, wasimamizi wa siasa yake, achague watu wale ambaye wanakuwa na majifunzo, wanajua domaine ile watatumikia.
Kulingana na orodha ya wagombea waliochapishwa na Tume Huru ya Kitaifa ya Uchaguzi CENI, Haut-Katanga ilikuwa imesajili waombaji 16 wakiwemo wanawake 8. Wakati wa kampeni za uchaguzi, manaibu 6 waliojiondoa na kuwapendelea wagombea.
Shukrani London Israel Mshalangwa kwa habari hiyo ambayo umeenda kutueleza inayozungumzia maswala ya kuapishwa au kuchaguliwa kumrazi kwake Jacques Kyabula Katwe kama vile gavana wa jimbo la Haut-Katanga ambaye amechaguliwa katika chaguzi ambazo zimefanyika. Kwa ufupi tu tukueleze kwamba msikilizaji, askofu mkuu wa kanisa Katoliki jijini Kinshasa Fridolin Ambongo aliye karibu na Pape Francis anakabiliwa na kesi kuhusu mahubiri yake na mijadala yake muhimu kwa vyombo vya habari juu ya usalama na usimamizi wa kisiasa wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaelezwa kwamba ilikuwa siku ya Jumamosi Aprili 27 kuamkia Jumapili Aprili 28 ambapo mwanasheria mkuu wa serikali aliamuru mmoja wa mawakili wawili wakuu wa Kinshasa kuanzisha uchunguzi wa kimahakama dhidi ya kiongozi huyo wa kidini. Mwanasheria mkuu wa serikali Firmin Mvonde alikuwa tayari ametoa mwaliko kwa Fridolin Ambongo tangu Aprili 22, ambapo kulingana naye alikataa mwaliko huo. Jimbo kuu la kanisa kwa upande wake linaeleza kwamba mwaliko huu haukuwahi kufika ofisini kwao au kwa Kardinali Ambongo. Tukueleze vile vile kwamba mawaziri wawili kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwemo wa fedha na waziri wa zamani walipigwa marufuku wikendi hii kuondoka nchini DRC na mahakama inayochunguza tuhuma za ubadilifu wa fedha za umma. Kulingana na habari tunazo ni kwamba katika barua ya Jumamosi iliyorushwa Jumapili kwenye mitandao ya kijamii na kusambazwa na vyombo vya habari vya serikali, mwanasheria mkuu wa serikali katika juu Firmin Mvonde anawataka maafisa wa kurugenzi kuu ya uhamiaji DGM kuwapiga marufuku watu hao watatu kuondoka Kinshasa na kwenye ardhi ya Kongo. Hawa ni mawaziri wa fedha na maendeleo ya vijijini Nicolas Kazadi na François Rubota mtawaliwa, pamoja na waziri wa zamani wa maendeleo ya vijijini Guy Mikulu, kwa mujibu wa vyanzo vya habari. Tuhitimishe taarifa hii ya habari kabla tukuelekea kwa magazeti, msikilizaji, tukuambie kwamba ulimwengu unaazimisha sikukuu ya elimu. Katika kuazimisha siku ya kimataifa ya elimu inayoazimishwa Aprili 30 kila mwaka, chama cha walimu cha kitaifa cha Kongo Senko sehemu ya Beni kinatoa taswira ya huzuni ya sekta ya elimu katika eneo hili la kaskazini Kivu yenye sifa ya ugumu wa kufanya kazi masharti kwa walimu. Senko Beni inaripoti kuwa katika kipindi cha miaka 10 takriban walimu 65 wameuawa na ADF na shule zimechomwa moto na idadi isiyojulikana ya wanafunzi wamelazimika kuhama kufuatia mashambulizi mengi ya waasi wa ADF. Tumetoa shule nje watoto wanaotatizika kulipia karo kwenye sababu ya umaskini wa wazi hawao ambao hawawezi tena kuhudhuria mashambani mwao, anasema mshauri wa Senko Beni Jeremy Kasereka Kinyangwa. Anazungumzia hali inayoathiri vibaya ubora wa elimu katika eneo hilo. Mwalimu huyu anaiomba serikali kutuliza eneo hilo. Kiwango cha wanafunzi kimeshuka sana. Hebu fikiria tena siku 222 katika shule ya upili, lakini tunapanda hadi 130 tu kwa sababu ya uharakati wa waasi. Ikiwa hakuna kitakachofanyika ndani ya miaka 5 hadi 10, tutakuwa tayari tumezika elimu hapa.